Langu naitwa Fred Msemwa. Mimi ni mwanataaluma ya uhasibu na ni mwanachama wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 6, wahasibu tumefika hapa katika kanisa kuu la Moravian hapa Mabibo kwa ajili ya kuhudhuria ibada au kushiriki ibada ya mazishi kwa ajili ya ndugu yetu mpendwa mwanataaluma mwenzetu CPA Milton Lupa. Tumefika hapa kwa majonzi makubwa kuungana na washarika wenzake katika kanisa hili kwa ajili ya kusherehekea maisha yake na zaidi tukikumbuka mchango wake mkubwa katika taaluma ya uhasibu nchini na upekee wake kwa namna ambavyo amekuwa akijitoa katika sio tu kuendeleza taaluma ya uhasibu, lakini pia katika nyanja mbalimbali za kijamii, kidini, na katika maeneo kadhaa ambayo amekuwa akihudumu. Zaidi tutamkumbuka CPA Milton Lupa kama mwanataaluma aliyejitolea sana katika kuendeleza taaluma yetu ya uhasibu na ukaguzi. Pia aliweza kuaminiwa na taifa hili na akateuliwa na Mheshimiwa Rais kuhudumu kama mkurugenzi mtendaji wa wakala wa maghala ya chakula katika nchi yetu. Na katika shirika hilo alifanya mabadiliko makubwa yaliyoongeza ufanisi aliyoutoa katika taasisi mbalimbali alizohudumu ikiwa ni pamoja na NFRA. Amehudumu pia katika taasisi ya Mwalimu Nyerere na taasisi nyingine kadhaa. Milton Lupa amejipambanua kama kiongozi mwadilifu, kiongozi mchapakazi, kiongozi mbunifu ambaye ameacha alama katika taaluma yetu, na kupitia alama hiyo aliyoiacha, kizazi kilichopo na kizazi kijacho kitamkumbuka katika jamii kama yeye ambavyo amekuwa akifanya. Na nionyeshe masikitiko yangu kwamba taaluma yetu ya uhasibu imepokea kwa majonzi na mshtuko mkubwa sana taarifa za msiba, na tumesikitishwa sana na kifo hiki ambacho kama ambavyo sisi binadamu tuko na namna tunavyojisikia mwenzetu anapokuwa ametoweka, tunaona Lupa ameondoka mapema kuliko vile ambavyo tulitarajia, na hakuna kati yetu aliyedhani kwamba Lupa anaweza kaondoka haraka kiasi hiki. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa familia yake, kutoa pole nyingi sana kwa NBAA, bodi yetu ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu ambayo alikuwa anafanya kazi kwa mara ya mwisho, na ninatoa pole kwa kila aliyeguswa na msiba huu, hasa wahasibu ambao wamekuwa wakifanya naye kazi katika namna moja ama nyingine. Naomba nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa familia yake, familia ya CPA Milton Lupa, familia ambayo itamkosa baba wa familia na kiongozi wa familia. Natoa pole nyingi sana kwa chama chetu cha uhasibu na ukaguzi wa hesabu Tanzania au TAA, ambao wamempoteza mwanachama muhimu sana ambaye hapana shaka angeendelea kutoa mchango mkubwa sana kwa chama chetu na kukitoa chama chetu katika hatua hii kuendelea kukipeleka mbele katika maendeleo yake. Nashukuru sana TAA kwa juhudi ilizozifanya katika kuratibu hatua mbalimbali za maombolezo ya mwanachama mwenzetu, na kupitia uratibu huo nashukuru sana kwa fursa hii, na tunamwombea CPA Lupa roho yake pumzike milele na Mungu aipokee roho yake.